Kuna vita nyingine ni za kiroho, zinatokana na nia ambazo watu wanazo. Yaani wewe unapambana wewe mwenyewe, yaani hakuna mtu ana shida na wewe, wewe ndio una shida na wewe mwenyewe. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Hiyo vita ni mbaya, unapambana wewe mwenyewe, lakini mpaka unapata hiyo vita lazima unapoteza kwanza ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Utakuwa na vita asubuhi, utakuwa na vita mchana, utakuwa na vita jioni. Ni mapambano, ni mapambano, ni mapambano, ni mapambano mpaka pale utakapoipata ile iliyomo ndani ya nani? Ndani ya Kristo Yesu. Ukishaipata ile nia, ile nia inazalisha mpaka na mawazo. Nia usifikiri kwamba ni kazi, ni jambo dogo. Inakupa mpaka na mawazo. Ndani ya nia humo ndani kuna imani. Nia inatengenezwa na imani unayotembea nayo. Kwa kama unahitaji aina fulani ya maisha na haujarudi kuangalia nia inayofanya kazi ndani yako, hata kama ni maisha ya kiroho, tumishi, utakwama. Ili ufanye hayo, ni lazima uipate ile nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Nazungumza jambo gani leo? Nazungumza hivi, kuna uwezekano nia iliyoko ndani yako umeipata kwa Mungu fulani, hata kama ni aliye hai, lakini sio ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Yesu anasema hivi, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.